Tanzania ni sensitive topic. Kwa mtu kama hajausikiliza ule wimbo kuanzia mwanzo au mwisho, yeye anaruka na kile tu kipande, anaweza kafikiri kwamba hivi hapa Dulla Makabila anataka kumwambia huyu msanii kama aliyeigiza pale kama ndiye shoga, au anataka kuwaeleza vipi, au anazungumzia habari ya mafuta, anataka kupromote ushoga, au anataka kufanya kitu kama hivi. Lakini kama haujasikiliza wimbo mzima, unaweza ukajikuta uko pale. Sasa kile kipande kimeleta taharuki. Watu wengi wasema bwana, mbona inakuwa sasa wimbo kama tunasikilizaje sisi na watoto wetu tunaanza kufanya mambo ya ushoga, mambo ya nini na nini. Kwa hiyo kipande kimeleta taharuki. Lakini ukweli ni kwamba ukisikiliza wimbo mzuri mzima tu, wimbo mzuri, kwa sababu amejikita zaidi katika kuikanya jamii, kuiona jamii. Anasema bwana, watu wanafikiri kwamba wewe unawezekana ni mchungaji mzuri, kumbe lakini kumbe kuna mambo mengine. Lakini amezungumzia mambo ya ulevi yako mle. Kwa hiyo ukiangalia context nzima, kama msanii anajaribu kufikisha kwamba bwana, kwenye jamii mambo kama hayo si mambo mema. Lakini pia anatukumbusha kwamba yawezekana wanaoamini, naamini Wakristo, Waislamu wote wanaamini kwamba bwana, ukitenda mambo mabaya duniani kuna moto.
Ndio.
Kwa hiyo tumezungumza, lakini mimi ujumbe wangu mkubwa tu, tulikuwa tunakwenda naye moja kipengele kimoja badala ya kingine, kwamba hata sasa maadili yetu sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa na yeye kama msanii, siku zote mimi nimejaribu kuwauliza maswali mengi, si wasanii lakini promoters, managers, directors, kwamba unapoamua kufanya kazi ya sanaa ujue kwamba kazi ya sanaa inapokwenda kwenye jamii, kila jamii na kila mtu kwenye jamii anaweza akatafsiri tofauti. Kwa hiyo yawezekana wewe ulifikiri ujumbe huu hapa bwana ndo nimeua, kwamba bwana hii ngoma ikitoka bwana hii bwana nimeua, hakuna mtu anaweza kulifika. Kumbe watu wamekwenda kutafsiri vingine, unaona. Na pia sanaa watu wasipotafsiri tofauti tofauti bado haijawa sanaa. Kwa hiyo sanaa ni kitu ambacho kwa kweli wewe kama msanii lazima ujiulize maswali mengi sana kabla kazi yako haijaenda mtandao. Lakini kwamba tumezungumza vizuri na wao, tumewapa pia kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa ambazo hata wakati mwingine unaposema bwana, kabla hatujauachia huu wimbo, hebu tupitie hiki, tupitie hiki, tupitie hiki, tupitie, tujiridhishe na maudhui. Hata waandishi wa habari, hata watu wa kwenye vyombo vya habari, kwenye radio, na producers, yani mtu yoyote anayegusa sanaa, kabla haujatumia kazi yoyote ya sanaa, kabla hujaiweka kwenye air, kabla hujaweka kwenye mtandao, pia jaribu kuangalia, je, maudhui yake yako vipi? Kwa sababu Baraza la Sanaa la Taifa sisi sasa hivi swala la maadili kwa wasanii ni swala ambalo hatuwezi kulifumbia macho. Lakini kwenye wimbo huu wa kina Dulla Makabila tumekubaliana kwamba watu wasikilize context nzima ya wimbo, wasichukue kipande kile kidogo tu wakafikiri kwamba huu wimbo umekwenda tofauti. Kwa hiyo wimbo ni mkubwa, amejitahidi kijana vizuri tu, na sisi tumeona kama Baraza la Sanaa la Taifa kwamba hebu watu wausikilize wimbo huu wote, wasichukue.